Yajid lahu shihaban, atakaisikiliza sasa hivi kule anachukua kimondo kimoja tu. Hiyo ilikuwa lini? Siku aliozaliwa huyu jini hakuweza kupanda. Sasa jini na mbuzi wa huku hapa makaburini, nani mkubwa?
Swaleni Mtume Muhammad.
Umelitia jambo katika akili ukaacha linamuhusu nani? Siku zote ukimwona paka au mtoto mchanga juu ya bati, mtoto mchanga mtoto yule, we mfikirie alompandisha ndio Mtume Muhammad. Wakisema samaki, wakisema mbuzi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vitu tafiha. Mwenyewe anakwambia mimi hapa Maka nalikumbuka jiwe lilokuwa likinisalimia kabla ya utume. Alikuwa akipita sehemu fulani, jiwe linamwambia assalamu alaikum, Mtume anambia wa alaikum salam ya hajar. Sasa nenda wewe kalitafute ile jiwe alafu kalitakusalimia, kwani wewe ndo Muhammad? Waacha kutumia akili yako katika vitu vya huyu huyu, wewe muache, ndo kishachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nukta nimeipata huku. Ifike pahala, ifike ukiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam maelekezo ya maisha yako, usitie tena tolii. Si mmenielewa vizuri? Ukaanza tena utaonekana chizi. Yule mmoja anasema nilivyotoka pale nilikuwa naongea na paka wenyau, bwana, utaonekana chizi. Ukiokaa unaongea na mapaka tena, wewe si mwenda wazimu? Kwani wewe mtume?
Hapo simama sana leo hapo. Simama sana kipande hicho.
Nitakaa.
Simama sana hapo.
Mimi nilikuwa nataka kupita.
Hata usimame sana hapo.
Mimi nilikuwa nataka haya basi.
Sisi tunapata tabu bwana.
Waambie tu bwana, yule Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake muachieni mwenyewe, sio yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio sisi. Mwenyewe Mungu kamchagua katika watu wengi, akasema wewe Muhammad nenda kawaongoze. Hajaambiwa mzee Kindamba na Kawambwa na Pongwa. Sasa itakuwa hasadi hiyo. Sawa? Tukiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.